Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi amesema kwamba serikali itatumia nguvu kurejesha amani katika kaunti ya Marsabit. Hata hivyo, Matiangi amesema kwamba serikali itatumia mbinu tofauti kurejesha amani hiyo katika eneo hilo la Tiaty na Baringo, kama vile ujenzi wa mashule na mabwawa ya maji, kwa maana mbinu hizi zimeanza kutoa matunda katika maeneo hayo. Katika hafla hiyo katika hafla hiyo iliyoleta wachungaji na wa kanisa la ACK nchini, waziri wa mawasiliano Joe Mucheru alisema kwamba wizara yake haitaitafiliana na shughuli za uchaguzi. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Lamek Aungo.
Fred Matiangi amesema kwamba serikali itatumia nguvu kurejesha amani katika kaunti ya Marsabit. Akizungumza katika mkutano uliowaleta wachungaji wa kanisa la ACK nchini hapa jijini Nairobi, Matiangi amesema kwamba mbinu tofauti itatumika katika kurejesha amani katika maeneo ya Kapedo, Tiaty, Baringo na Pokoti Magharibi. Aidha, Matiangi aliorodhesha changamoto zinazoikumba nchi kwa hivi sasa. Matiangi alipuuzilia mbali dhana kwamba kuna deep state na kumsuta naibu rais William Ruto kwa kueneza dhana hiyo.
Who want to avoid that conversation, they come up with all manner of excuses. Oh, there are people who hate me called deep state, and you sit with them daily. So when do they become deep? When they are with you or when they are not with you? So look, forget about this. We run an open, transparent, accountable government. Our president, my boss, is probably one of the most liberal and open-minded heads of state on this continent. We are a responsive government. I am not aware. Tell me what you want to know about this government and where you want to go, I take you there. Do you want to go and sit in MC3 in Mutyambai's office and watch the patrol thing? And so on. When you ask questions, we will answer. But you see, to create campaign jargon, this story of you must look for a way of creating some level of sympathy so that people can sympathize with you, that you are an underdog. So you create some phantom, some fictitious devils that are existent somewhere that are against you. And these devils are not described. So you use some communist type language and call them deep state and say, you know, these people, they may be having the state, but we have God. God is for all of us. You can't have God yourself. So, Bishop, forget about this thing, my brother. Let's just go forward and build our country. This that doesn't exist. Secondly,
Hata hivyo, waziri wa mawasiliano Joe Mucheru amesema kwamba wizara yake haitahitilafiana na uchaguzi mkuu na badala yake itaweka mazingira kwa shughuli hiyo.
The elections. The first thing is that we do not conduct any elections. Second thing, we do not have access to the servers. Okay? Those are not, it's not our domain, and neither do we have the passwords. Ours is to create an environment that will allow the IEBC to be able to conduct the elections and do so in a way that is secure, a way that ensures nobody will hack their systems. So similar to what the IG has said in terms of providing policing on the physical side, we have a responsibility of doing so on the technology side, making sure that we are safe.
Ni taarifa ambayo inatufikisha kwenye awamu ya kwanza ya mapumziko.